Mombasa kwa wapi? Kuja baba. Kuja, kuja. Huyu alikuwa ananyang'anywa pesa. Ja. Simama tu hapo. Songa kidogo, songa hivi kidogo bwana. Hapo. Aha. Bwana asifiwe. Tangu nikuombee Sunday ukoaje?
Naendelea vizuri.
Hujanyang'anywa pesa?
Sinyang'anywa pesa, ile nilikuwa nayo haijaenda.
Patia Yesu makofi. Niambie, ulikuwa unaweka pesa kwa account inaenda? Unajua huyo hakuwa Sunday, mpatie inaitwa nini? Uondo kidogo, mpatie uondo kidogo. Huyu mwanaume alikuwa akiweka pesa kwa account inaibiwa. Mke wake akiweka inaibiwa. Nikamwambia hapa Sunday, nikamwanoint na mafuta ya pembe, nikamwambia atajua mimi naitwa. Ulikuwa unaweka pesa zinaibiwa?
Nilikuwa nikiweka pesa kwa account zinaibiwa. Nikiweka kwa M-Pesa zina withdrawiwa.
Oh.
Na pia zikiwa kwa pochi pia zinatolewa.
Zinatolewa. Hiyo kitu umepitia hiyo shida kwa muda gani?
Hiyo kitu ilianza kama mwezi wa 12 mwaka jana.
Mke wako pia anaibiwa?
Huyo yake ilikuwa imeanza hata mwaka jana.
Yake yeye ndiye alianza?
Yake ndiye ilianza. Aliweka kwanza, nikawa mimi siamini kama zinapotea zake, naona kama ananidanganya.
Kama anakuchora.
Sababu mimi nilimpatia, hata mimi nilimuuliza, wewe umeshaikuwa na account? Akaniambia hapana. Kwetu hakuna mtu ambaye hajawahi nunua Kwetu kila mtu ameshaipokea logbook.
gari.
Hata mimi.
Yes.
Hata kama sina nilikuwa naye.
Ulikuwa naye. Hiyo ni roho nzuri. Ukamwambia unamtamasia roho.
Sasa Nikamwambia acha nikusambazie roho, uwe na account.
Yes. Aha.
Nikamwambia nenda fungua account, nikampa 10,000.
Yes.
Akaenda akaweka, nikamwongezea 10 tena, zote zikapotelea hapo. Sasa yeye akijua,
ukaona kama,
nikaona kama ananidanganya.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Inua mkono sema tuliona kama uongo.
Tuliona kama uongo.
Hapa kuna masuspect wengi sana. Hata huyu ni mmoja. Aha.
Sasa tulipoweka hiyo, akaweka tena zingine. Akaenda kutoa, alikuwa ameandika, ametoa nadhiri tukinunua uwanja ya kanisa Mombasa. Akapeana nadhiri pale ya 5000.
Yes.
Akienda kuangalia akapata ako na 2,500.
Wow.
Akamwambia toa hiyo peleka, ikawa imeisha. Sasa tukakaa, ikaingia kwangu. Siku moja pesa zangu zikatolewa nikiwa peke yangu.
Yes.
Nilikuwa Malaba.
Bila kushuku mtu ametoa.
Hakuna kushuku mtu, ilikuwa peke yangu saa 5 usiku, lakini nilijua asubuhi yake zikatumwa kwa mtu alikuwa anaitwa George Wabula.
Wa.
Sasa mimi nauliza huyu simujui, sijashika simu, nilikuwa peke yangu, zimeenda vipi?
Yes.
Hiyo haikupotea. Nikapigia Safaricom akaregesha.
Aha.
Tukaendelea. Sasa ikawa kama mimi nimechukua mshahara, nikifika tu kwa nyumba siku hiyo 1,000 ama 2,000 zinapotea.
Wa.
Sasa ikawa tuna suspect tena watoto, akili zikapotea. Bado hatujapata rada ni nani anatoa. Tunaona ni mtoto anachukua.
Unaona kama ni mtoto anachukua.
Sasa tumeenda hivyo, mwisho nimekuja kujua ni nini inachukua wakati mimi nimekuja nikachukua 20,000 na nikazipangia kila kitu, hata tithe nimeweka hapo pamoja, zikaenda kwa wakati moja.
Mpaka tithe.
Mpaka tithe nimeweka,
Hiyo jini ni kali, inakula mpaka tithe ya madhabahu. Hiyo jini.
Nilikula mpaka tithe. Nilitoa 7,000.
Aha.
Sababu pesa ilikuwa na cheki ya 6,700.
Yes.
Mimi sikuweka mamia juu, nikatoa nikaweka 7,000.
Yes.
Nikasema mimi ndio nitadai Mungu. Haya, kisha nikachukua 1,000 ya sadaka. Na nikachukua 500, nikasema hii ni ya dhambi. Nikaziweka pamoja. Kisha 10,000 zangu nikaweka kando za matumizi kwa nyumba.
Yes.
Hiyo pesa ikaenda yote, ikatolewa kwa bahasha.
Wow.
Na bahasha zikabaki.
Bahasha ya church.
Bahasha ya kanisa na zikabaki hapo bahasha.
Hii yangu haiwezi tolewa. Inua mkono sema hiyo bahasha nimepata. Hiyo ni moto ya mashetani. Haiwezi. Hiyo yangu badala iibiwe inaingia pesa. Sunday mtaleta dhabihu kubwa sana. Aha.
Sasa sababu hiyo kazi ilikuwa nafanya, ilikuwa ni Jumatano.
Yes.
Nilikuwa natayarisha hizo vitu niweke na niombe mpaka Sunday nipeleke ama Friday.
Ndio peleke. Yeah. Unaona mtu mwaminifu, unaona vile anajipanga. Anapanga tithe yake, anapanga sadaka ya dhambi, labda kuna kitu amefanya makosa, anapanga Sunday akienda apeane kwa madhabahu. Endelea.
Haya, sasa hiyo Sunday ilipofika, zile bahasha ziko pale nikachukua. Sasa nikasema hata kama sina pesa nitafanya rough estimate, kama ni 7,000 zinaenda niweke 700.
Yeah.
Zote nikazipangia hivyo, nikaziweka bedroom. Kwenda sitting, nikirudi nikapata bahasha naye zimeenda. Zikiwa empty.
Ngoja.
Asho ulikuwa umeweka 7,000. Hebu kanyanga chini pastor, hii story ni mzuri. Songa tu hapa. Nataka usonge hapa ndio tutoshane. 7,000 zilienda, ukaamua utaweka 700.
Nikaamua nitaweka 700 kwa
Lakini kabla hujaweka iko bedroom.
siko pale bedroom tu.
Siko empty.
Nimezinenea tu, nimepanga, tukaongea na mke wangu, hizi tutafanya nini sababu zimebaki hapa.
Ukazinenea ukasema wewe nitakuweka 700.
Wewe taweka, tukapanga, wewe taweka hii na hii, tutaweka hii na hii. Mimi nikarudi sitting.
Na hebu nikuulize, hii story yote ulieleza pastor wako? Maana pastor wako namjua. Na ukamweleza pesa inaenda.
Na nikamweleza pesa zinapoteanga.
Mimi huwezi nieleza pesa inapotea na vile nahitaji pesa ikose kusimama. Hey! Empty.
Empty. Sasa mimi nikawa sina bacha, nikabeba zikiwa kwa mfuko, nikaenda nazo. Nikaenda kachukua bacha nyingine, nikaweka.
Yaani wewe ulikuwa tu unauoga unaweka utoe saa hiyo.
Hapana, sasa sina bacha nyingine pale kwa nyumba. Sitabidi sasa niende kwa madhabahu nichukue ingine.
Aha, alafu
Sasa nikatoa hiyo, tumekaa. Kutoka hapo pesa ikuenda tena. Tulikaa pale pesa ikuenda tena. Hiyo kipindi yote nikaja nikapata pesa ingine. Nicheki ni pesa nilikuwa nimelipwa. Sasa service ya mahali nilikuwa nafanya kazi.
ukalipwa pesa ngapi?
Nilikuwa nimelipwa 135.
Aha.
Sasa hii ya kwanza, cheki ya kwanza ya 67 unajua imeisha hivyo, imeimbiwa imbiwa, hiyo imeenda.
Ilienda yote.
Nimelipa nyumba, hiyo ingine ikaenda. Sasa hii ya pili imekaa, yenye niko naye kwa mfuko hakuna mahali inaenda. Kumbe wamevamia kwa account, mimi sijui. Wanatoa pole pole kwa account. Naye mke wangu akaenda akauza saluni, naye hiyo saluni imekaa pale kutoka mwezi wa 11.
Akauza pesa ngapi?
Aliuza 100,000. Sasa naye hiyo saluni tangu ifunguliwe pale Classic vizuri, hajawahi nunua hata mkate siku moja naye. Na ile pesa alifanya Disemba wakati wa rush ilikuja ikachukuliwa yote kwa nyumba ikaenda.
Na hii 130 iko kwa account sasa, ikaenda yote.
Sasa ingine imebaki pale kwa account, mimi nilikuwa nakuja shughuli zangu Nairobi. Sasa kwenda kwa account nitoe pesa niache kwa nyumba. Natoa 4,500 naambiwa sina pesa kwa account.
Na zilikuwa ngapi?
Zilikuwa zimebaki, nilikuwa nimetumia tumia, ilikuwa imebaki kama 40 hivi.
Ukapata kuna.
Kapata hata 4,000 haizi toka. Nikaangalia sasa balance, nikapata nimebaki na 4,200. Nikatoa hizo 4,200.
Na hii pesa ikitoka, banki wanaweza kupatia nini statement kwamba ni nani ametoa?
Wanasema mimi ndio nimetoa. Na banking ninatuma kwa mtu kama wewe.
Au unatoa na simu, unatuma kwa mtu.
Wanasema imetolewa kwa simu yangu natuma kwa mtu. Sasa ni simu yangu imetumika.
Na simu yako uko nayo.
Simu yangu niko naye.
Na ukipigia huyu mtu
Hiyo simu haingiangi. Hiyo namba haingii. Hata anaweza nipiga, hata kuna siku aliniandikia message, ananitumia message kabisa, ndaenda kufanya na anafanya.
anakuandikia aje?
Anaandika message, ananitest message.
Anakuambia anaenda kutoa.
Kama siku moja aliniandikia message akaniambia, wewe unajifanya umeokoka sana. Hiyo ni kama sio mwaka jana, I think last year but one. Huyo mke wako nitampiga na nitamweka ulemavu. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa wakienda ushirika, akaenda kuoga, akitoka pale hakutoka kwa mbavu. Akawa atembei. Siku tatu mimi sikuwa. Nilipokuja tukamwombea akatembea. Kaya kuna wakati mwingine walimfunga choo, wakamfunga mkonjo, kuongea macho siku 5. Na pia alikuwa ametest kabisa, nilikuwa Kakamega.
Na anatuma message.
Nilikuwa nimetumia message kabisa nikiwa Kakamega.
Akakwambia anatoa pesa.
Hapana, hii ya pesa hakuniandikia message. Lakini alipiga simu, simu ilipigwa, wakaongea na mke wangu akaniuliza hii simu ni ya nani? Kamwambia sijui, haina jina, haina jina. Na kwa Truecaller sijui niliona ikijiita nini, hata nilisahau. Lakini hata ukijaribu kuipiga haiongei tena.
Lakini anakuongelesha.
Lakini hata ukituma pesa pia haiendi pesa.
Lakini ndio inatoa kwa bank.
Na ndio inatoa kwa mpaka ndio inatumiwa.
So after that Sunday uliniambia ulikuwa umepoteza pesa ngapi? Sunday ilikuwa Sunday yako ya kwanza.
Sunday hii imepita ndio ilikuwa ya kwanza.
Ulikuwa ukihesabu ulikuwa umepoteza pesa kama ngapi?
Nimepoteza zaidi ya 200,000.
Zaidi ya, ha?
Zaidi ya 200,000 tangu nianze 200,000.
Hiyo tangu yani umepoteza
Tangu hiyo kitu ya kupoteza pesa ianze. Nimepoteza zaidi ya 200,000.
Zaidi ya 200,000. Wow. Na sasa tangu nikuombee Sunday ikoaje?
Tangu nitoke hapa sijaona ikiimbiwa.
Patia Yesu makofi mazuri. Hii ndio kitu ambayo tunahitaji kuwa na more power. Sema more power.
More power.
Yaani unakuwa na nguvu kwamba hata mchawi mwenyewe anastuka. Akisikia jina yako imetajwa anakojoa. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana hatustahili kuishi maisha ya uoga. Sasa brother, wewe uko sawa.
Amen.
Unarudi Mombasa ama huku?
Narudi Mombasa.
Nataka ukuje tena Sunday kwa sababu ya ibada ya madhabahuni hapa. Mungu aenda kupatie sasa 50K.
Amen.
Uweke kwa nyumba hapo, ukuje hapa nazo.
Amen.
Sawa? Ukuje nazo. Yaani useme niko na hii 50 na haijaibiwa.
Amen. Amen.
Mimi huwezi ibiwa pesa. So niliisha Sunday. I'm telling you. Kama hujaibiwa pesa, aliyeiba tulimuua.
Amen.
Anayeiba hiyo jini ilikufa kitambo.
Amen.
Sema amen.
Amen.